Sana. Mimi kama nikiwa trainer kwenye platform ya Learn with Leonardo, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao tulianza nao kama alivyosema Leonardo kwenye kama tunaita pilot, kwamba kabla ya kuwa tumekileta kitu public, tulikuwa tunafanya na baadhi ya wanafunzi ambao tumewafundisha na wataongea kwa muda wao. So vitu vyote ambavyo tutavifanya kwenye upande wa digital marketing na artificial intelligence, mimi ndo nitakuwa nafundisha kama ambavyo nimefundisha Mr. Ron hapa na Sharon, na wataongea kwa upande wao. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tutavifundisha, lakini pia part nyingine anaweza kaiongelea, I mean, Engineer Nathan kwenye upande wake pia. Asanteni.
Habari za wakati huu. Kwa jina naitwa Nathaniel Mwaipopo. Mitandaoni najulikana kama Nathaniel Codes, lakini ni developer na software developer, yani natengeneza software afu yeah, ni computer engineer by profession. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo watoto wataenda kujifunza au vijana wataenda kujifunza katika platform yetu ya Learn with Leonardo ni programming au wengine wanaita coding. Huu ni ujuzi ambao unaweza ukamsaidia mtu sio tu kutengeneza software yani au programs au nini, pia inamsaidia mtu kucommand au kuweza kuongea na hizi machines at a higher level, si ndio? Yani sisi mtu wa kawaida akiwa anatumia kama simu au akiwa anatumia kompyuta anaitumia kama binadamu, lakini kuna kutumia katika level ile au ngazi ya kitaalamu zaidi. Kwa ndio hapo sasa anaweza akatengeneza program zake kwa ajili ya watu wengine kutumia. Nitawapa mfano mzuri. Mtaalamu hapa alimuongelea Elon Musk. Elon Musk alianza kutengeneza program na program yake ya kwanza aliiuza akiwa na miaka 12. Kwa hichi kitu sio kwamba tu ni kizuri kwa mtoto kama anataka kuja kuwa programmer au anataka kuja kupursue mambo ya kompyuta, lakini kujua hivi vitu pia kunamsaidia mtoto kujenga logic. Logic kwa Kiswahili utambuzi. Utambuzi ndio. Yaani kujua kufanya zile decisions kwamba au maamuzi kwamba hichi kikitokea basi kinakuwa hichi na hichi kikitokea basi hichi kitegemea. Kwa hiyo ukisema labda Elon Musk labda ni mfano ambao sio wa bara letu hapa Afrika. Leo asubuhi nilikuwa na ndugu yangu hapa, tulikuwa tunasikiliza interview moja ya kijana mmoja anaitwa Godfrey Magila. Wiki kama 3-4 hivi zilizopita alikuwa na Mheshimiwa Rais nchini Korea. Lakini Godfrey Magila anasema kwamba ukitoa kwamba yeye ni yatima, lakini alikuwa ameanza kufanya hayo mambo ya kompyuta na nini akiwa na miaka 15. Kwa hiyo ni ujuzi ambao ni vizuri sana kwa mtoto kujifunza. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza websites kuanzia mwanzoni, ambao ni msingi mzuri sana katika kila biashara au kwa kila mtu ili kuwa na online presence, yani kujulikana mitandaoni. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza websites, pia tutatengeneza simple programs, lakini pia hao watoto watakuwa na uwezo wa kutengeneza magame yao wenyewe kupitia hii jukwaa ambalo litawapa nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo unaweza tu ukaangalia kama mzazi kwamba je, ukimpa mwanao access ya mtandao au access ya internet ambao haiepukiki, yani lazima tu at some point katika dunia tunayoishi, lazima mwanao kuna some point atakuja kushika simu au atashika kompyuta na atakuwa exposed na dunia mtandaoni, ambayo huko kuna mema na mabaya. Sasa ni bora uanze katika umri mdogo, katika ufinyanzi ule kabisa, katika umri mdogo ni bora uanze kumfundisha kuyashika yaliyo mema au kuyashika yaliyo mabaya. Kwa mimi ninashauri ndugu zangu ambao ni wazazi, lakini pia vijana ambao wanapenda kuja kuwa na au wana ndoto kubwa labda za kuja kutengeneza application zao na kuwa na software zao au kuanzisha kampuni za teknolojia, lakini tu hata kampuni za kibiashara, kwamba unaweza ukapata nafasi ya kujifunza ujuzi huu ukakusaidia kutengeneza logic na kuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo dunia sasa inakuhitaji wewe kuweza kuvifanya. Asante, labda ningekaribisha wanafunzi.
My John Ringo, as Uncle Suko said, first of all, I would like to appreciate my teachers and trainers from Leonardo, in that I've learned a lot of things in Leonardo, powerful things. And two of those things are artificial intelligence and digital marketing. In artificial intelligence, I've learned a lot, like helping my parents and customers creating text to videos or video to text. And I also help my customers to create powerful, powerful presentations and PDFs, and also helping them turn text to Excel and different kinds of things in artificial intelligence. And also, I also learned digital marketing. In digital marketing, I use a software called Bezetu SaaS. This software is a powerful software capable of doing different things, and it has many different tools. I use this software to promote my sister, Shan Ringo Mo, and I will say few of these tools to buy the time. One of them is scheduling her posts and also automating them, and also training AI chatbots for her website, and also building powerful website for my customers and parents. Thank you.
Mambo ya kitaalam kiundani kabisa, na nimeona vijana wameelezea walichojifunza. Niwatoe wasiwasi, sio lazima ujue Kiingereza sana ndo mtoto wako ajifunze hivi vitu, kwa sababu inaweza mkaona haya mambo ya wazungu. Hapana, skills kila mtu anaweza kuzipata vizuri kabisa bila hata kujua lugha kiundani. Sasa naweza pata maswali ili tuone. Asante sana. Hapo katikati 8, 9 kwenda 17 ndo wahusika wakuu wa platform hii hapa. Ndio mambo ya kitaalam kiundani kabisa, na nimeona vijana wameelezea walichojifunza. Niwatoe wasiwasi, sio lazima ujue Kiingereza sana ndo mtoto wako ajifunze hivi vitu, kwa sababu inaweza mkaona haya mambo ya wazungu. Hapana, skills kila mtu anaweza kuzipata vizuri kabisa bila hata kujua lugha kiundani. Sasa naweza pata maswali ili tuone. Asante sana.